Nikisalia katika masuala ya elimu, mwenyekiti wa baraza la maimamu katika Bonde la Ufa Abubakar Bini amekosoa bodi inayosimamia mitihani ya kitaifa nchini kutokana na lalama katika matokeo ya mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 KCPE iliyotangazwa hivi majuzi na waziri wa elimu humu nchini Ezekiel Machogu kuwa na dosari. Akizungumza akiwa katika kaunti za Kisumu na Vihiga baada ya kutembelea misikiti katika maeneo hayo, Bini amesema ni jambo la kusikitisha kutokana na muda unaotumiwa na bodi hiyo kusahihisha mitihani ya watahiniwa. Kwa mengi zaidi, wacha tupate usemi wa kiongozi huyo.
Jambo muhimu lililotokea ni usahihishaji wa mitihani umekuwa na kasoro kubwa mpaka kiasi ambayo kwamba wengine wanalia wasiostahiki kulia na wanasherehekea wasiostahiki kusherehekea. Dosari hii tunaambia Wizara ya Elimu iwajibike. Hakuna njia yoyote, ni lazima wa resign. Kama ni nchi ambazo kwamba zimeendelea, nchi zilizostaarabika, kasoro kama hii ikitokea basi huwajibika ile wizara. Kwa hakika imesikitisha sana kuona mtu hakutarajia kuanguka, ameanguka. Tumeona wengi ambao kwamba hawakutarajia kufaulu wamefaulu. Hili ni jambo la kuvunja moyo sana, hasa kwa wakati huu, na hii imetokea kuharakisha. Waswahili wanamsemo baraka haina baraka. Wameharakisha katika kusahihisha. Wenye kusahihisha wamekesha usiku mzima na mchana mzima. Ili haraka hizi zina nini? Unaharakisha kitu kwa nini? Ndio haya matokeo yake yamekuja haya. Ilikuwa kule mbeleni tulikuwa tunatarajia matokeo yanatolewa Januari ama karibu na Christmas, ikiwa zimehakikishwa kama ni matokeo sahihi. Kwa jambo kama hili tunalaumu kabisa Wizara ya Elimu, na iharakishe kufanya uchunguzi wao, iharakishe kurakibisha haya yaliyotokea, ili wale waliodhulumika na matokeo haya waje wapate haki yao inavyostahili.